Love you so much. Love you mama.
Au umejiachia mwenyewe.
Vipi?
Unaona dunia hii, dunia inavyoenda ni raha tu.
Ah! Oh, unajua nilivyokali au?
Tena ilijua ndo linazidi kunikera kuliko wewe. Ilijua ili linazidi kunikorofisha kuliko wewe mambo yako unayoyafanya.
Aya.
Hivi wewe macho manne wewe unakuwaga unafikiria nini?
Kwani mimi nimefanya nini?
Wewe hujui ulichokifanya.
Wewe ndio uniambie sasa.
Labda nikwambie kitu Nandela. Sisi tangu tunasoma, wewe mimi unanijua. Mimi sio mtu wa ugomvi ugomvi ujue. Mimi mtu nilionyooka. Sijawahi kupindisha hata siku hii, hata siku moja.
Najua.
Kwa hiyo mimi ninapotokea namwamini mtu na kaa namkabidhi kila kitu changu, yaani mimi nimemwamini kweli. Sawa bwana. Sasa sio eti nimemwamini mtu afu mwisho wa siku yeye anakuja ananiletea mimi mapicha picha, mimi nakuwa sielewi. Yaani nakuwa sielewi kabisa. Nini tatizo mpaka leo hii kimya? Yaani inakuwaje? Wakati tulishaongea tumekubaliana kabisa bwana, situation ipo hivi na ukanielekeza, mimi nikaelewa. Kwani hela nilikuwa natoa nilikuwa sitoi?
Ah. Mbona unaongelea habari za mchezo?
Sasa kwani mimi nitaongelea nini hapa? Mimi naongelea mchezo, alafu naongelea mchezo wewe unakuja unaletea mimi michezo. Mimi sipendi bwana habari hiyo bwana Nandela bwana. Watu natafuta hela kwa tabu. Mimi ninavyokupa wewe hela inategemea hela irudi. Vipi sasa unakuwa unaleta mambo yako ya kiwaki bwana?
Sasa je, mchezo sichezeshi mimi. Mchezo tunacheza watu wengi. Uliza kwanza, jina langu mimi la ngapi kupewa hela? Mbona nalalamika siku leo, nalalamika nini? Eh?
Mimi jina langu la ngapi?
La 24.
Ndio muda wote huo mimi jina langu alifiki rafiki yangu natoa hela sijui mwezi wa ngapi huu. Eh?
Bado jina lako bado. Wewe kwenye mchezo wetu ni mgeni. Mgeni hawezi kupewa jina la kwanza. Binafsi japo mimi ndo nilopeleka jina. Lakini jina nimemwambia mimi nacheza majina mangapi? Mawili. Jina la kwanza weka hapa na huku. Kwa hiyo Nandela ya kwanza imekuwa jina la 5. Nandela ya pili imekuwa jina la 24.
Hizo dharau hizo. Hizo dharau Nandela. Mbona mimi hukuniambia bwana mambo kama hayo? Mimi umekuja umenielezea vizuri tu kabisa. Wewe si ndio umenishawishi mimi niingie kwenye mambo yako ya michezo.
We ndio, lakini je, wewe mimi nakujua. Wewe tungekupa hela majina ya kwanza wewe ungekimbia hata usingetoa tena hela. Unajua maana mchezo? Leo tunatoa. Baada ya siku hizi mbili, si ndio? Kila baada ya siku mbili tunatoa. Kila baada ya siku mbili tunatoa shilingi 5,000, anapewa mtu mmoja. Kila baada ya siku mbili tena siku 5,000 kila mtu anapewa mtu mmoja.
Mimi natoa sitoi.
Unatoa mpaka nikupigie makelele. Michezo uliotoa sawa ni michezo mitano tu. Ilipoisha jina langu mimi nilipochukua pesa. Baada hapo mpaka nikufuate nyumbani kwako. Je, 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 simu simu.
Lakini natoa sitoi.
Unatoa lakini kwa mikiki mikiki.
Wewe Nandela wewe unaleta miausho. Mimi nishaona wewe unaleta miausho. Yaani wewe umepanga njama za kwamba mimi niwe nalipia mchezo wako. Au wewe unafanyaje fanyaje? Mimi mbona sipokei? Mimi tangu nianze kucheza huu mchezo unaoita wewe mchezo, naona michezo tu inaendelea katika huu mchezo.
Nimekuambia hivi, jina lako halijafikiwa. Likifikiwa pesa utapewa, utapata. Shida iko wapi?
Lini? Lini?
Bado kama wiki moja tu. Siku 7 tu unapokea hela yako. Shida iko wapi?
Wiki.
Ndiyo, wiki.
Masiala. Nandela masiala kabisa nakwambia kabisa. Wewe huwezi ukafanya vitu vya kiholela holela hivi. Sasa cha kufanya bwana mimi hapa. We kamwambie huyo kijumbe mimi anipe hela yangu.
Lakini nikamwambia hivi kwa design hii kweli wewe mchezo mwingine utacheza wewe?
Acha masiala.
Na ulisema hii hapa mchezo huu kisha mchezo unafuata unacheza majina mawili.
Mimi nishagundua nyie wanawake mchezo wa kucheza na nyie ni mmoja tu, hii mingine mnatuchanganya.
Utacheza kweli wewe? Subira huna.
Mi nipe la mchezo hiyo bwana wewe.
Yaani subira huna. O wanawake nini nini? Sasa kwa nini ulicheza kama unaona wanawake miayusho?
Sasa wewe mwenyewe umenishawishi wewe, mimi nikajua hii kweli. Oh, sijui wewe, kwa hiyo kazi yako ya boda boda ukisema ujiingize huku ukawa unaweka hela kidogo kidogo, mara imeenda hivi imeenda hivi, hiyo hela inakusaidia baadaye baadaye, imeenda imerudi imeenda imerudi. Mimi si ndo nimekuamini wewe? Ah, leo imekuwaje? Wewe nipeleke kwa wewe mtu mimi nikachukue langu bwana wewe.
Cheza. Yaani wewe kila sehemu uwezi. Nilikwambia kikoba, ukasema wewe kikoba kila wiki 100,000 mimi sitaweza. Basi tucheza mchezo. Mchezo mwingine kabla ya siku mbili ndio 5,000.
Nipeleke nikachukue langu.
Nikupeleke, nenda mwenyewe. Nenda pale kijumbe tunamfahamu.
Nenda mwambie Kijumbe, nimefuata pesa yangu. Jina nani? Mimi Nandera.
Mimi Nandera mimi.
Ndio jina sasa lilopokuwa. Kwani umeandika jina lako?
Wewe kwani usiandike jina langu? Mimi Nandera.
Mchezo wa wanawake ule uandikwa jina la kiume.
Kivipi sasa hela sinatoa mimi?
Ndio ule mchezo wa wanawake unaocheza wewe. Kwa hiyo huwezi kuandikwa Joseph pale wakati mchezo ni wa wanawake. Kwa hiyo ukifika mwambie Kijumbe jina mimi Nandera, nimekuja kufuata pesa yangu. Upo Joseph?
Unanikana mbele ya azana. Unanikana hivi hivi, Mungu anaona.
Utajua mwenyewe.
Leo hii unanigeuka mimi.
Mimi sijakugeuka, nimekwambia Jose, jina lako 24 halijafikiwa, unang'ang'ania.
Mungu anaona.
Sasa kama unang'ang'ania, nenda pale kwa Kijumbe, mwambie Kijumbe mimi Nandera, nimekuja kufuata pesa yangu.
Nandera, Mungu anakuona.
Atakujibu, atakwambia bwana mchezo wako bado au mchezo wako hivi. Mungu ananiona kweli, sisi naongea ukweli.
Swala, kwa nini wewe uniandike mimi Nandera, mimi Nandera?
Ule mchezo wa wanawake hamna jina la kiume mle. Kwa hiyo mwanaume akitaka kucheza ule mchezo kama anacheza majina 6 yataandikwa Asha, Amina, nani, lakini yote ni ya kike. Ule mchezo sio wa wanaume, ule mchezo wa watu wanaochuchumaa tu.
Kwa umeona dharau hizo kwamba kusema mimi nachuchumaa sasa. Ulivyokuwa unanishawishi ulitegemea mimi nachuchumaa au vipi?
Wanacheza pia wanaume wenzako, lakini wanacheza kutumia majina ya wanawake. Ndio maana nilikushawishi ulivyosema wewe kikoba huwezi gharama.
Yeah, wewe twende ukamwambie kabisa bwana yule Nandera mwingine anataka hela yake.
Mimi siendi. Sasa hivi nina kazi zangu hapa, nilikuja kusikiliza tu kwa sababu nakuheshimu. Wewe nenda kwenda pale ufike. Umwambie mimi Nandera nimekuja kuchukua hela yangu, atakujibu yeye Kijumbe. Mimi Kijumbe. Kama wewe upajui sema nikuelekeze.
Unachotaka kusema mimi hii wiki niendelee kutoa hela.
Ndio. Siku saba nyingi. Siku 7 ya nane unapokea hela yako. Shida iko wapi? Siku 7 ya 8 unapokea hela yako, ya 9 anamaliza mtu wa mwisho ambaye mtu wa 25. Kitu gani sasa?
Ila sasa naenda kule kafute jina, andika Jose.
Hamna jina la kiume kule.
Yaani mara 10 ungeweka hata Josephina. Wewe unaniwekaje mimi Nandera bwana? Kwa yaani mimi nikuniwe kama wewe rafiki yangu. Na hiyo wiki ikiisha nikichukua hela yangu sitaki tena mambo yenu. Sitaki tena nimwambie.
Huu vipi?
Yaani usiponikaribisha ile michezo mingine, huo mchezo wako mimi sitaki.
Michezo mingine tena unaitaka tamaa tu. Huyu kaka vipi? Mchezo wa wanawake niweke. Sasa hivi mimi ndo nilimshawishi. Sawa nimekushawishi, kitu kizuri. Cheza kikoba hutaki. Michezo ya kawaida wewe unacheza. Sasa hivi kwa nini umeandika jina la kike? Kuna mwanaume anacheza mchezo. Wanaume wanacheza vikoba huko vitu vikubwa. Puuzi nini?